Na kuuza sana nje ya nchi. Ukiona mnaagiza sana kuliko kuuza nje ya nchi, maana yake nini? Ukikokotoa pale kuagiza bidhaa nje ya nchi, idadi ya bidhaa zinazouzwa nje ya nchi ikiwa kubwa kuliko idadi ya bidhaa tunazonunua, unapata favorable balance of payment. Favorable balance of payment maana yake unapata jibu chanya na sio hasi. Eneo hili wachumi watanielewa kidogo. Kwa hiyo tukiendelea kuagiza sana kuliko kuuza bidhaa nje ya nchi, bado tutaendelea na uchumi ambao unatupelekea kuwa na unfavorable balance of payment, na mwisho wa siku nchi yetu itapata tatizo la capital flight. Capital flight kwenye uchumi maana yake unavyoagiza bidhaa nje ya nchi, maana yake unachukua pesa ya ndani ya nchi kwenda kubadilisha na pesa ya nje ya nchi, yani dola.
Asante sana.
Maana yake nini? Ndani ya nchi hiyo utapata changamoto ya balance of payment. Mheshimiwa Spika, naomba nimalizie kwa jambo hili moja. Mheshimiwa Halima Mdee amezungumza jambo ambalo Mungu anisaidie, Roho Mtakatifu anishukie wakati namalizia tu Mheshimiwa Spika. Kwanza nianze na lugha za kejeli, lugha za kuudhi. Sisi wengine ni vijana pia na bado hata umri wa busara hujafika. Tuna hofu sana. Tuna hofu sana. Tunasi, na mimi niseme tu kwa dhati, namuonya aache lugha za kejeli ndani ya bunge hili. Aache lugha za kejeli ndani ya bunge hili. Namuonya tu, hamna njuka hapa. Njuka maana yake nini? Kwa hiyo namuonya kwenye eneo, lakini amezungumzia swala zima ya ATCL. Unapotosha uchumi wote duniani. Unapozungumzia huduma ya usafirishaji, usafirishaji ni huduma, it's a service, ni huduma tu kufacilitate maeneo mengine ya uchumi kama utalii, kilimo na maeneo mengine. Anakuja hapa tudanganya, anadanganya Tanzania hapa, tunampigia makofi hapa. Lugha za kuuzi na kuonya.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Asante sana. Huyo ni Mheshimiwa Kunambi. Sasa waheshimiwa, tusikilizane. Bahati nzuri hakuna taarifa, kwa hiyo tunaendelea. Mheshimiwa Jerry Silaa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na mimi kupata fursa kuchangia kwenye mpango huu wa miaka 5. Na nakushukuru zaidi kwa sababu pamoja na kupongeza mpango huu mzuri, Mheshimiwa Spika, nitaanza kuchangia si mbali sana na aliyeishia mchangiaji aliyepita. Kwanza nipongeze sana serikali kwa kuja na mpango huu ambao ukiusoma